ZOA TV tunazidi kujua kabisa kuwa wewe ni mwanafamilia na sisi tunatambua uwepo wako, na ndio maana umeweka bando lako na kuamua kuwa karibu na sisi. Bwana, tunajua kabisa kuwa wewe ni mwanafamilia. Karibu sana kwenye hii familia. Please sana ndugu yangu, hakikisha kuwa una subscribe hapo chini, alafu notifications zitafika kwenye simu yako ili kuhakikisha kuwa mambo yote mazuri yanakupata popote pale ulipo. Bwana, siku ya leo katika mitandao ya Nigeria, ukipita kwenye mitandao ya watu ambao wako Nigeria pale unaweza kuona, na mimi pia nimekupitishia baadhi ya media kubwa zilizoko pale Nigeria zikimchambua Diamond Platnumz. Na kipi ambacho kimesababisha yote hayo ni kulingana na video ambayo umeiona hapo mwanzoni kabisa kuhusiana na jinsi ambavyo aligawa fedha. Sasa kwenye fedha aligawa dola 100. Sasa dola 100 kwa hela ya Nigeria pale ni sawa na 160,000. Hiyo ni naira pale Nigeria. Lakini ukija kuangalia hapa kibongo bongo unaweza kuangalia ni kama 288,000 hivi. Unaweza kuangalia sometimes inapanda mpaka 75 hivi, 275,000, maana kwamba ni mshahara wa mtu mwingine, umeona eh? Kwa siku hiyo baada ya kugawa vile na polisi kupokea mishahara hiyo, naweza kusema kuwa amewapa hela ambayo ni mshahara wao. Watu wakashangaa, walishangaa sana kuona kitu kama kile ambacho Diamond Platnumz akifanya. Kwenye mitandao mbalimbali pia nimeona challenge mbalimbali zikifanyika, lakini pia kuna mwigizaji mmoja ambaye ni mchekeshaji, yeye mwenyewe amezungumza na kusema kuwa Diamond Platnumz ni tajiri kuliko Burna Boy, Wizkid na wasanii wengine wote. Sasa ukijua kwa nini, na wakaanza kuchambua kuwa anamiliki nini na nini, wakaja kugundua kuwa anamiliki platform kubwa sana WCB. Wakiangalia media inajitegemea yenyewe, lakini ukija kuangalia pia yeye kama yeye pia lebo anajitegemea mwenyewe. Kuna WCB pia Beti, Wasafi Beti pia yupo nayo, lakini ukija kuangalia Wasafi Soap pia yuko nayo. Unaweza kuangalia ni investment nyingi sana, lakini pia ana apartment mengi sana ambayo anayo anayamiliki hapa TZ ambayo hajaweka public sana kwa hili ni la kwangu, lile ni la kwake. Lakini pia anamiliki magari ya kifahari sana, najua kabisa mnajua hilo, lakini amelichoka pia Rolls Royce ambayo anaimiliki sasa hivi, yeye anataka Bugatti. Sasa hajajua anaichukua lini, lakini alishaiagiza muda mrefu sana. Lakini kumbuka kuwa hata magari ambayo ndugu yetu anaitwa Tesla kutokea pale Marekani alishanunua, sema bado alijasafirishwa tu kuja Tanzania, na alithibitisha hilo baada ya kwenda Marekani na kuonekana na kuambia bana, hii ni ya kwangu, sema tu ni kwamba bado haijaja TZ na vitu kama hivyo. Unaweza kuona namna gani mambo yalivyo. Bwana, tunajua kabisa kuwa Diamond Platnumz kitu ambacho amekifanya kwenye mapati, lakini ametumia fedha nyingi sana kwenye wedding ya rafiki yake ambaye ni Jux, na kuamua kufanya na kuweka standard nzuri sana kwenye media mbalimbali ambazo ziko pale Nigeria. Zimezungumza mengi sana kuhusiana na ndugu yetu Diamond Platnumz. Heshima kubwa sana ambayo ameiweka. Kuna wengine wanasema ni artist of kutokea Tanzania, lakini anaiwakilisha Bongo Flava kwa ujumla, na Bongo Flava ni flavor ambayo inawafikia watu mbalimbali na anazidi kuhakikisha kuwa mambo yanakuwa poa sana. Hiyo video nadhani kuumeiona, natamani tena uione tena na tena ili ufahamu ukubwa wa huyu mwamba bana. Diamond Platnumz tumpe maua yake, atakienda mbele za haki. Pia unaweza kushangaa akatutaja kule akasema ipo nchi ya Tanzania inahakikisha kuwa Bongo Flava inazidi kupasua miamba taratibu. Bana, enjoy, tulia hapo ulipo, usitoke pembeni na Zoa TV. Hii ni Zoa TV bana, hakikisha kuwa unazidi kuwa mwanafamilia, tujenge familia yenye nguvu.